Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Bibi Rahma. Baada ya siku hivi kama mbili nilitumiwa message na mtoto wa mdogo wako yule Mama Mai alinitumia message akaniambia kule nyumbani chakula kwa Rahma hakuna.
Mama Mai.
Sasa mimi nikawa sina pesa jamani. Kwa kuna mtu tu akaniambia, Fabi, hebu chukua hii 100,000 peleka nyumbani kwa kina bibi. Nikaona bora nini nikanunue chakula na nyingine wabakia basi niwakabidhi mkononi. Kwa hiyo hapa ndo maana nikaamua nije hapa nyumbani kwa bibi nimjulie hali, nikitoka niende kwa Ramadhani. Bibi, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari zako?
Salama, vipi hali?
Nashukuru kweli.
Na masiku.
Yaani mambo yamekuwa mazuri, mambo mabaya.
Nini tena?
Mambo mabaya kwa kutokana na mwili, halafu na chochote pia hamna. Tunakula bamia mpaka tumechoka. Tena eh?
Bamia mpaka mmechoka. Mmekopa?
Na leo kesho, leo kesho mpaka umelichoka mwilini, lakini utakataa kwenda kuchukua bamia, utakula nini?
Kwa maana nyinyi mnashindia sasa hivi bamia tu.
Eh?
Bamia tu ndo mnashindia.
Basi ndio hilo tunakula. Tunachukua na viunga, unga pia tulipata unga na bamia hilo tunakula. Bamia ndio mboga yetu kila siku. Ulichoka. Lakini ndio hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu mkubwa, kila jambo lina habari zake.
Lina mwanzo na mwisho.
Hivyo hivyo.
Vipi lakini hali ya Ramadhani naye?
Ramadhani naye siku moja nimsikia mtoto mmoja hapa anasema alitaka kumwagia maji kaanguta nje hapo kasimama. Sasa mimi sijamuulizia tena umekuta kuta kasimama wapi? Lakini alinikutia nje hapo karibu amwagie maji yale ya kumwaga hivi. Sasa namuuliza vipi? Sasa babu yuko nje hapo.
Alitoka nje.
Alitoka nje.
Yeye mwenyewe.
Kankuta ndio, kankuta yeye mwenyewe kasimama hapo nje. Basi tangu siku hizo mimi hata sijamuona katoka nje.
Yeye mwenyewe. Sijamuuliza tena.
Sijamuuliza tena. Umuuliza mwenzangu mimi anakujibu. Hai.
Haya bwana, hali yako na yeye?
Ni hali yangu hata si nzuri.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Hali yangu hilo tumbo sijui likoje likoje.
Lina nini?
Alafu kingine kiko hapa kwenye ziwa. Kingine kiko hapa, hicho kwenye ziwa, aka ziwa linalala kononi, linauma hilo kama nini. Lakini ndio sina siku zile nimeendaga hapo za Kiemu akanambia ndio Ocean Road hiyo nani? Kovu. Sasa kovu ndio Ocean Road bure.
Pesa.
Basi ndio hapo.
Kwani wazee wa damu sio wanatibiwa bure?
Kuna baadhi ya hospitali.
Kuna baadhi ya hospitali ndio wanatibiwa bure.
Ni na nini hizi zahanatini.
Zipi? Zahanati.
Lakini
Haya bana bibi, leo bana sisi tulikuja kukutembelea na kujulia hali. Najua ni muda mwingi sana sisi tunakaa bila kuja kunani.
Ndio nimeondoka. Yaani nilikuwa sina unga, sina nini hapa. Nashukuru leo kupata huo unga, yaani ile kuona tu nimeshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mkubwa. Lakini tulikuwa tumeishiwa kweli kweli. Hatuna pale mpaka Baba Juma ananiambia hapo, ukipata hela ununue unga viroba, ununue unga junia, ununua kiroba tu. Sasa wa shilingi 700 siku hizi 600. Utakaa nao siku ngapi?
Huwezi kukaa naye.
Lakini leo hapa katoka kuniambia hapo ununue kiroba, unanunua wa shilingi 600, unga gani huo? Kasema hela zenyewe nitapata wapi?
Yaani kweli. Haya bana, sisi bana leo tulileta unga hapa.
Kweli.
Hii ni dona bibi. Tukaleta. Hii ni kilo 10. Tumekuletea wewe hapo. Huu utakusaidia wewe. Tukakuletea na mafuta yako haya hapa ya kupikia kama ninavyokuleteaga siku zote.
Ndio, kweli.
Mafuta yako haya ya kupikia.
Asante sana. Lazima Mungu akuzidishieni
Amina. Na nani yako hii hapa.
ondoleeni maasi, ondoleeni mabalaa yote.
Amina.
Mwenyezi Mungu mkubwa. Yaani sikutege.
Hii hapo utatumia hii.
Asante sana, asante.
Sawa. Mambo mengine. Mjukuu wako yuko wapi bibi?
Nani?
Mjukuu wako.
Yule mdogo? Sikanichukua mama yake yuko Kibiti.
Tena kwa mama yake. Na mambo ya shule.
Alikuwa mama yake alimchukua akaondoka naye.
Na mambo ya shule.
Mambo ya shule tena basi ndio kamuondoa tena. Kwa sababu yule alikuwa anasoma huko Lungongo, sehemu moja kama unaenda inaitwa Mchuku, unaijua?
mchungu mimi nakujua.
Kwa mbele huko ndo alikuwa anasoma.
Kutoka Kibiti Kama unaenda kusini unaingia upande wa
Kushoto kama unaenda Ikwiriri. Hapa katikati hapa ndio kwenye njia kwendea hospitali ya Songa ile ya yule Buka mzungu zamani alikuwa watu wametibiwa sana hapo.
Chuki ni kakijiji fulani kadogo kana hospitali moja kubwa sana.
Sana. Ndio hiyo ya mzungu. Mpaka hivi imechukua serikali tena. Ipo watu wanalazwa sana. Basi ndio alikuwa anasoma huko. Akakataa kusoma shule. Shangazi yake akamwambia mama yake, njoo nichukue mwanao shule hataki huku.
Yule mdogo vile anakataa shule bibi.
Akamchukua. Akaja naye huku. Kuja huku akamleta hapa kwangu. Akahangaika hangaika sasa kule hata vitu vya shule akuchukua vya kule kule. Kuja hapa kwanza kununua kila kitu, kila kitu kuweka kwenye mfuko. Kaenda sijui mwezi ule kama siku ngapi, siku moja kaenda mfuko wenyewe kawacha huko huko shule akarudi. Mama yake akambembeleza, kachukue wewe, kachukue, kachukue. Kakataa tu. Sasa kule kwanza mambo mengine alikuwa hajaisha sawa sawa. Sijui kwa uwanja wa Taifa kampeleka, sijui wapi. Akasema tena mpaka dakika hii nishashindwa. Nianze tena upya kwanza kutafuta mfuko.
Yule mjukuu ana miaka mingapi bibi?
Nishasahau tena. Tena alizaliwa hapa hapa kwangu hapa.
Yaani ule hazidi miaka 9.
Azidi miaka 9. Wameanza utukutu mapema hivi jamani.
Basi mamake akasema mimi nimeshashindwa tena kununua kila kitu tena kwanza. Nimeshindwa, nitakwenda kumwambia mwalimu amwandike amekufa. Basi sijui ndio kamwandika hivyo kama kuandika sijui tena. Akaja hapa siku hiyo akanichukua akasema Kibiti tena. Akatege ndege tu. Kazi ya shule tena ishamshinda.
Na mdogo vile.
Akanchukua kaondoka naye.
Mtihani kweli.
Bibi, mimi nataka ufahamu kitu kimoja. Wakina Juma na mwenzie Zai ndio vile vile tena.
Ndio vile vile.
Au walikuja?
Waje kufanya nini?
Aje watoto Lama hawajakuja mpaka leo?
Mpaka leo. Sijui sasa huyo Juma sijui yuko kwa kaka yake huko nani?
Wapi?
Kule Mloka.
Mlo.
Kaka yake mama mmoja yuko Mloka.
Sawa na huyo Zai.
Huyo Zai alikuwepo hapa lakini siku hizi hata sijasikia habari zake, sijui angalipo hapo kama kahama sijui.
Mama yao unawasiliana naye?
Bado yupo. Mama yao
Zai. Mama yao vipi uliwasiliana naye?
yuko hapo nani hapo?
Si tunajua alipo. Ila wewe uliwasiliana naye?
Sijawasiliana naye.
Waje kupigia.
Wala hajanipigia.
Haya bwana bibi, unaambia nini watu wanaokutazama?
Wananitazama hapa naombea dua tu Mwenyezi Mungu awazidishie imani. Manake mimi sina mtu wa kunisaidia kwa kweli. Hivi nimekaa hapa nipo peke yangu tu. Juzi juzi hapa mpaka yule mwanangu yule alikuwa mjamzito yule. Bahati mbaya mimba yake mtoto amekufa tumboni na akafanya operation. Hata hivi hapa yupo hapa yuko Tete. Nikamweleza, akanambia nitakuagiza, nitakutumia shilingi 5,000. Ndio juzi kanitumia. Ndio tumepata kula ugali hapa na vitu vingine vidogo vidogo, shilingi 5,000 tu tufikishe wapi. Lakini namshukuru tu Mwenyezi Mungu amzidishia imani. Kule kunipa shilingi 5,000 nimeshukuru. Basi leo hivi nasema hapa, nani atakwenda huko barabarani akanitizamie majani ya mboga pale? Bila kusema kutafuta, kwa kweli hali ngumu.
Kumbe na sisi tunakuja.
Kumbe na nyie mnakuja tena, nashukuru kweli. Takwenda kununua dagaa hapo.
Ila Lama nampa hela yake, usimpe hela yako sawa?
Kwani safari ile ulimpa?
Lama inakumpa hela. Mimi nikiondoka nampaga hela.
Safari ile ulimpa?
Ah sana usiendelee kuomba.
Hela yake yeye ananunua. Tin, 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 tin.
Sasa wewe ndo mimi kiasi tunakwambiaga. Wewe pika chakula chako kula. Yeye nampa pia hela yake. Sasa nataka apike kivyake. Kwa hiyo mimi nikikupa wewe pesa ujue nampa na hela ama pesa sawa?
Mboga yeye apate wapi?
Ndio hivyo aagize. Anayo labda anaweka.
Kama yeye anayo.
Ndio mimi nakuambia sasa.
Hao wananunuaga sana betri kwa ajili ya redio yake.
Ndio ananunua betri hela yake.
Lakini hapendi kuwa mpweke ndio maana.
Basi ndio maana hiyo. Haya bwana, basi bibi sisi Tulikuja kukujulia hali na pia tukuletea chakula kwa sababu niliambiwa hamna chakula kabisa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie imani jamani. Haya, fikeni kamwambie, kamwangilieni huyo bwana.
Ngoja tukamwangalia na jamani, tulikuja kwa bibi hapa kumletea chakula, tuliambiwa ana chakula, lakini tunamshukuru Mungu. Kama unamsikia bibi anasema alikopo anakopa kopa.
Jana naye analisharisha tu hata hajaja huku. Mwisho nimemwambia niletee kisamvu. Ndio sina hata nguvu ya kukuletea huko.
Bibi, kwani ukiwa unaendaga kukopaga wapi?
Pale gengeni bamia.
Kwa ule ustazi yule.
Pale nakopa pale hata shilingi 10, 15 pale naenda kulipa, nikipata hela naenda kulipa.
Anakudai shinga? Anakudai shinga? Na anakudai shinga mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi kuna kitabu maalum kaandika. Sasa mimi nikienda nikipata hela kama shilingi 10,000, 15,000 naenda pale naomba haya lete kitabu. Akitizama lete kiasi fulani nampa, narudia tena kukopa.
Bibi naye ana kitabu chake.
Tena msumbufu Yaani angekosa yule, hey, ningeumbuka vibaya sana.
Mjini hapa.
Lakini pamoja na hilo bamia nashukuru tu. Shilingi 500 500 kila siku shilingi 500.
Na bamia. Bibi, una muda gani unakula bamia sasa hivi? Huu mwezi umefuliza wote unakula bamia?
Mwezi huu wote nimefululiza na kula bamia.
Bamia. Kweli maisha magumu.
Sina hata mboga.
Maisha kweli magumu. Bamia na nini sasa?
Bamia na kula bamia na ugali, bamia na ugali basi.
Sasa bamia unaweka nini na nini bibi kwenye upikaji wake?
Naweka nyanya chungu basi.
Basi na nyanya za kawaida.
Na nyanya za kawaida. Kawaida nawekaga mimi, yule bwana yule kule anakataa yule. Mimi yake namwekea mabamia yake matatu na mimi matatu na nyanya chungu tunagawanya, nampelekea, anapika mwenyewe.
Inshallah.
Hivyo jana.
Mwenyezi Mungu ataweka pesa kwa kila jambo.
Inshallah.